Mabendi wapo, na hii ndio tunasema maana ya umoja wetu. Linapotokea swala kama hili la misiba, tusiangaliane matatizo ya mtu, tusiangaliane, tunaungana kitu kimoja na kuzika, na tunaungana na familia na kuzika. Ya nyuma hayamfanyi mtu kuwa mbaya. Kwa hiyo mimi ni washukuru wasanii wote, wasanii wa Bongo Movie mmewaona hapa, Wolper fanya biashara bwana mitindo hapa nawaona wapo akina Mzee Chillo, lakini kuna wadau wengine hapa na majirani. Kwa hiyo mimi nataka kusema kama tunataka kudumisha umoja wetu kweli, panapotokea matatizo kama haya tuungane, kuzikana, kustiriana, sio kupostiana tu. Bali kuna wengine mtu anaposti picha 10 mchango hatoi. Sasa ndio nini sasa hivyo? Picha 10 mara ajilize, mara apige ndio nimeshawasili. Toa mchango tukazike. Ukishawasili tunazikaje? Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba umoja wa huu uliotokea leo ni mfano wa kuigwa. Ni mfano wa kuigwa, haujawahi kutokea. Wa kwanza ulikuwa marehemu Kanumba, lakini sisi kama industry ya filamu tunakuwaga hatuna lele mama kwenye mwenzetu anapodondoka au kufiwa na mzazi au kwenye industry ya filamu. Lakini kwa Bongo Flava kwa mara ya kwanza nimeona jinsi gani walivyoshikamana na wenzao bila kujali wenyewe industry gani. Yaani hapa tumepishana mabouncer tu. Yaani wao wenyewe wana mabouncer, sisi ndio hivyo. Lakini kiukweli kabisa mwendelezo huu uendelee kuwepo. Asanteni.
Okay, naomba tugusie ushirikiano huu ambao umeuelezea kwa kuhusisha wasanii, waigizaji, lakini watu wa aina tofauti tofauti. Unaashiria nini katika labda tuseme nchi yetu, lakini hata katika nini kazi kiwanda chetu cha burudani hivi nchini kwetu?
Industry ya burudani kila siku inakuwa. Industry ya burudani kila siku inakuwa, na industry ya burudani kwa kadri ya siku zinavyozidi kuwa inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwamba Mungu mkubwa, taifa letu lina amani, na huu ndio umoja wetu ambao tulikuwa nao. Ndio maana narudia kusema nawapongeza wasanii wote ambao wameonyesha dhahiri, wengine Bongo Movie, tumewaona akina Mrisho Mpoto hapa, wengine mashairi, wengine sarakasi, kuja kuzika. Ndio maana ya kuzikana, sio kubaguana. Maana kuna watu wanauliziaga misiba, wanani una kamera? Ah ah. Waandishi wamefika nije? Ah ah. Njoeni tuzikane. Kuna kesho na kesho kutwa, hujui wewe lini. Leo Maunda umri wake mdogo sana. Kesho kutwa wewe ambaye umeshakula chumvi nyingi, umeshavuka vibuda vingi. Kwa hiyo naomba tustiriane kwa namna moja ama nyingine. Asante sana.